Hali ya watoto wetu kwenye taifa hili si salama hata kidogo. Mheshimiwa Waziri amesema hapa, kati ya mashtaka yaliyopelekwa mahakamani ya ukatili wa kijinsia, asilimia 33 ni kwa ajili ya watoto na asilimia 67 ni kwa wanawake. Lakini nimuongezee, hajasema wanaume, lakini upo ukatili pia dhidi ya wanaume, na tafiti zinaonyesha kabisa kiwango cha wanaume kupigwa kimeongezeka mpaka asilimia 71.7, wakati wanawake wamepigwa kwa asilimia 73.5. Ukichukua takwimu hizo zinaonyesha wanaume wanashuka kwa sababu wao walikuwa juu zaidi kwenye kiwango cha kupiga, na wanawake wanapanda kwa kasi kubwa. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu hizi zote zinaonyesha namna gani sasa athari inakwenda kuangukia kwa watoto, kwa sababu vipigo vinavyoendelea, ustahimilivu wa ndoa unakuwa haupo, watu wanaachana, wanaacha watoto katika hali hatarishi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hiyo asilimia 33 watoto wa kiume waliofanyiwa ukatili ni asilimia 11.5 na watoto wa kike ni asilimia 22. Tunaposema watoto wa kiume wamefanyiwa ukatili wa kingono, maana yake wameingiliwa kinyume cha maumbile. Ipo miaka 10 inayokuja, usishangae kuona mtoto wako wa kiume anakuja nyumbani na mkwe wako wa kiume. Na tusije tukaanza kuleta maneno astaghfirullah, tusije tukaanza kuleta maneno God forbid, tusije tukaanza kuleta maneno Mungu niepushie mbali. Atakuwa hajakuepushia, mtoto wako wa kiume atakuwa amekuja na mwanaume mwenzie na anataka kumuoa. Kwa sababu katika watoto waliofanyiwa ukatili asilimia 3 ndio waliopata ushauri nasihi na kutibiwa, asilimia 7 wako mitaani na wale wanageuka kuwa makonki master. Na watoto wa kike asilimia 13 tu ndio waliopata ushauri. Nasema hivi kwa sababu sisi Iringa tumepata tatizo hili. Mtoto mmoja ambaye ameweza kuwalawiti wenzie 19 ndani ya mwezi mmoja. Sasa wale 7 wanaobaki ambao hawajafanyiwa matibabu wala ushauri nasihi wanarudi mitaani na wanaendeleza ile tabia. Nilivyoongea na yule mtoto aliniambia kwa uchungu sana. Akaniambia nilifanyiwa matendo haya nikiwa nursery school miaka 5. Leo hii tumepata takwimu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri. Watoto walioandikishwa nursery school ni karibu 1,198,564. Lakini watoto walio nje ya shule kwa maana ya pre-primary, kwa data zilizopo na utafiti uliopo wa UNICEF ni asilimia 61.8. Hatujaona mpango hapa. Tumesema tumeandikisha hawa ni awali, na tunapoongea awali hawa ni watoto wa shule ya msingi miaka 6. Chini ya hapo wako nyuma, na yule mtoto anasema alifanyiwa akiwa chini ya miaka 6. Leo aliachwa amekwenda mtaani na akaniambia, Mheshimiwa mbunge, nikasema nikusaidiaje kama mbunge wako bana, mtoto wa miaka 13. Akaniambia naomba uhamishe watoto wote wanaokaa lile eneo, uwapeleke shule ya bweni au uwapeleke kwenye vituo, manake pale watoto wote ndio tunachofanya. Watu wamepunguza purchasing power, hawana nguvu ya kununua. Kwa hiyo wanakwenda kwenye kundi la watoto wadogo na kuwaonea. Kwa nini wamepunguza purchasing power? Ni kwa sababu ya ukatili mbalimbali unaofanyika kwenye jamii kiuchumi, ikiwepo pamoja, naweza nikasema sasa hivi na sisi tunachangia. Kama kuna wizara hapa inafikiria kutowapa kipaumbele wa Tanzania katika miradi inayotolewa na serikali, hao ndio wanaosababisha matatizo haya. Leo ukiniambia nguzo za umeme zitanunuliwa nje ya nchi, una maana vijana wangu wote walioko Iringa, Songwe, Tanga wote wamepanda miti, wakose fedha. Watakapokuwa na hitaji la mapenzi watafanya nini? Kwa sababu akiuhakika sasa hivi hamna mwanamke atakupenda sura, kwa sababu wanaume kwanza hawana sura nzuri. Unampendaje mwanaume sura? Mwanaume anapendwa kitu alichonacho, anapendwa fedha. Leo tunapoharibu mazingira ya utendaji kazi wa machinga, hatuangalii kama mimi Mheshimiwa Bashungwa, Iringa hujanipa hela yote ya kuandaa mazingira ya machinga.
Wanakaa katika mazingira hatarishi, wanapoteza mitaji. Wale ni watoto wa kiume lijali. Unategemea wanaenda wapi? Inapofika hatua anataka hamu ya mapenzi, anafanyaje? Mheshimiwa, hayo ndio tunayosema. Lakini pia kuendelea kuwanyanyasa vijana wetu waliojiajiri, kwa mfano kwenye bodaboda, kwenye bajaji, wanafanya kazi zao, unawabana, unawanyanyasa kwa leseni wasifanye kazi vizuri. Unamnyanyasa yule kijana, akikosa hela atafanya nini? Huo ndio unyanyasaji wa kiuchumi. Sasa tuhakikishe kwamba Watanzania wanajengewa mazingira mazuri ya kufanya kazi, wanajengewa mazingira mazuri ya tiba. Mimi naomba vijana wangu pale watibiwe vizuri. Hizi hela za vijana naomba jamani, kutoka mfuko wa waziri mkuu milioni 200 tu, tukawawezeshe vijana wa pale wafanye kazi, wawe na uwezo wa purchasing power za mapenzi, wasibake watoto wetu.